Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Leo tena katika siku nyingine ya challenge tumeibukia hapa maeneo ya Chanika Kinyamwezi. Kama kawaida tumekuja kuwa challenge wale wafungaji ambao tutabahatika kukutana nao. Nyuma ya kamera yuko Omari Ng'anga, na leo katika Ramadhani Quiz swali ambalo nitaliuliza, usiku wa Lailatul Qadr unaingia muda gani na unamalizika muda gani? Katika siku ambayo ndio siku wa Lailatul Qadr hutokea, je, huanza kuingia muda gani na kumalizika muda gani? Ndio swali ambalo nitaliuliza. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nifuate. Asalamu alaykum.
Salamu, vipi hali?
Safi, unaitwa nani ndugu yangu?
Swali.
Nani unaitwa?
Adamu Muhammad.
Usiku wa Lailatul Qadr ushawahi kusikia? Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr ushawahi kusikia? Unaingia muda gani na unamalizika muda gani?
Hapo msikitini au?
Huo usiku wa Lailatul Qadr.
Ndio sijajua muda sasa, wewe ndio unafahamisha.
Ngoja sasa atakusaidia. Kijana vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Karimu Abdurahmani.
Nani?
Karimu Abdurahmani.
Ushawahi kusikia usiku wa Lailatul Qadr?
Yeah, nishawahi kusikia.
Huo unaingia muda gani ule usiku na unamalizika muda gani?
Usiku wa Lailatul Qadr kwa mimi ninavyoelewa, huaga wanasema kwamba ni 10 la mwisho.
Ndio, ni 10 la mwisho. Muda sasa kuanzia muda gani ndio unaanza kuhesabika Lailatul Qadr?
Kwa muda sahihi sina, nahisi saa 8 ile inakuaga. Nahisi kitu kama hicho.
Ngoja mwamba akusaidie huyu hapa. Mwamba wewe unajua wewe. Mambo vipi?
Kwema.
Unaitwa nani?
Abdul Hamis.
Abdul, umefunga?
Nafunga kama kawaida.
Kwa nini unafunga?
Anafunga, si tunafanya toba. Huu si mwezi wa toba, tunatubu.
Ulifanya madhambi sana eh?
Sio kama tunafanya madhambi sana. Huu mwezi ambao uliopangwa ili mradi Waislamu tutubu. Haitegemei kwa sababu madhambi yako mtu hawezi kuyajua. Unafunga ili mradi kufanya toba.
Eti usiku wa Lailatul Qadr unaanza kuingia muda gani na unamalizika muda gani?
Kwa mimi uzoefu wangu najua usiku wa kwenye 10 la mwisho.
Sawa. Muda gani unaanza kuingia? Kwa mfano kama leo ndio Lailatul Qadr kwa mfano. Kwa kuanzia saa ngapi inakuwa tumo ndani ya Lailatul Qadr?
Kwenye muda wa ibada ya nani ile, tuseme kwenye wakati wa yani tuseme kwenye kidogo imenitoka hapo.
Haya, usiku wa Lailatul Qadr mara jua linapozama tu, inapoingia magharibi ndio pale tayari mpaka inapochomoza alfajiri.
Ndio hiko nataka kusema mimi. Ndio hiko nataka kusema mimi.
Chukua hiyo baba. Niko na shehe wangu. Shehe wangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali shehe wangu?
Safi.
Unaitwa nani mwalimu wangu?
Mimi naitwa Sheikh Mohamed.
Sheikh Muhammad, umefunga? Ushawahi kusikia usiku wa Lailatul Qadr?
Naam.
Eti ule unaanza kuingia muda gani katika 10 la mwisho? Muda gani ndio unaanza kuingia na muda gani mpaka mwisho gani?
Ya 15 16. 25 26.
Sikusudii siku, nakusudia muda.
Muda.
Kwa mfano kama leo ndio usiku wa Lailatul Qadr, kuanzia muda gani ndio inaanza kusoma Lailatul Qadr mpaka muda gani?
Ule usiku wake.
Mwanzo wake mpaka mwisho wake.
Sawa sawa. Ule bwana shehe wangu wa Allah anauleta kuanzia saa 8 8:30.
Nane usiku mpaka saa ngapi?
8:30 mpaka inakwenda mpaka kama kwenye saa 10 na robo hivi.
10 na robo. Shehe wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Hafidha Madomari.
Nani?
Hafidha Madomari.
Ushawahi kusikia usiku wa Lailatul Qadr?
Yeah.
Eti unaingia muda gani ule usiku?
Ule unaingia muda saa 7.
Saa 7 usiku. Mpaka saa ngapi?
9 9.
Mpaka saa 9. Hapana. Ngoja muuza samaki awasaidie huyo hapa. Sheikh wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Wallahi hali ni njema kabisa.
Mzima Sheikh wangu?
Alhamdulillah.
Eti usiku wa Lailatul Qadr unaanza kuingia muda gani mpaka muda gani?
Usiku wa Lailatul Qadri nategemea unaanza kuingia kuanzia muda wa saa 6 za usiku,
Za mchana au za usiku? Sasa kwa hiyo ile saa 2 usiku inakuwa bado pale Lailatul Qadr mpaka saa 6.
bado kidogo, sababu ile tunatakiwa tukeshe, ingawa ile siku kwa yeye Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha muda wote, anaweza kubahatika muda, lakini hasa inapokusudiwa ni kuanzia saa 6 za usiku
Basi mimi nakupa majibu, wewe umefeli. Njoo sikia jibu. Usiku wa Lailatul Qadr pale jua linapozama tu, yani magharibi ile kishaingia pale tayari tumo ndani ya siku, inaenda ile mpaka alfajiri.
inaanza siku ile kweli tumo siku ya Lailatul Qadri, yani jua linapozama tu tayari usiku wa Lailatul Qadri utakuwa ushaanza kuingia mpaka alfajiri, ndio mwisho.
Mpaka alfajiri ile ndio mwisho pale. Siku ile husika. Sawa sawa. Asante sana. Sheikh wangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali maalim?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Naitwa Ramia.
Labda tusaidie bwana, tumehangaika sana, kila Muislamu tunamuuliza ajui, na sisi tumekuja na zawadi zetu, hataki turudi nazo.
Naam.
Ushawahi kusikia usiku wa Lailatul Qadr?
Naam.
Eti ule usiku wa Lailatul Qadr ikitokea siku ndo kuna huo usiku, unaanza kusoma muda gani? Yaani saa ngapi unaanza kuingia ule? Mpaka saa ngapi?
Mwanzo wake mpaka mwisho wake.
Mimi nafikiri ni magharibi. Inapoingia magharibi mpaka asubuhi.
Mpaka saa ngapi?
Mpaka asubuhi.
Asubuhi gani hiyo?
Saa 11.
Alfajiri yani.
Naam.
Mashallah, takbir.
Inshallah.
Hongera sana Sheikh nani?
Allahu Akbar. Ramia Kadari.
Sheikh Ramia, bwana umepata zawadi yako hii hapa.
Mashallah.
Tunaomba ufungue tuambie kwenye bahasha kuna nini.
Kuna shilingi 5,000.
Hiyo ya kwako bwana.
Mashallah.
Zawadi ya pili tunakupa na pakiti ya tende ya kufungulia hii. Sawa sawa eh?
Shukrani sana. Asante sana.
Haya, tunakupa na zawadi ya tatu t-shirt hii hapa.
Mashallah. Shukrani.
Haya, asante sana bwana. Kila la kheri Sheikh.
Jazakallah. Amina.
Haya, asante. Sheikh Ahmad, umefunga?
Nimefunga ndio.
Sheikh, sio usiku wa Lailatul Qadr.
Nishakusikia eh.
Eti ule usiku na huwa unaanza kuingia muda gani mpaka muda gani? Mwanzo wake mpaka mwisho wake. Ikitokea hiyo siku ndio kuna Lailatul Qadr. Kuanzia muda gani mpaka muda gani?
Ule muda usiku ule unaanza saa 12, lakini ule Lailatul Qadr inaanza usiku saa 6. Saa 6 mpaka saa 9 za alfajiri.
Ah, umechemsha.
Yeah.
Rudia jibu lako tena. Usiku wa Lailatul Qadr unaanzia muda gani mpaka muda gani? Mwanzo wake mpaka mwisho wake.
Mwanzo wake ule usiku unaanzia kama saa 6 mpaka saa 10.
Ah, pole, umeifeli kidogo. Usiku wa Lailatul Qadr unaanzia mara jua linapozama tu siku hiyo magharibi pale. Na kwa tayari tupo ndani ya Lailatul Qadr mpaka alfajiri inapochomoza.
Sawa.
Chukua elimu hiyo.
Kwema.
Ni habari bwana.
Salama kabisa.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Naitwa Ali.
Toa Ali, umefunga Sheikh Toa?
Yeah.
Ushawahi kusikia Lailatul Qadr?
Naam.
Ni nini?
Lailatul Qadr ni siku ambayo imetengwa na Mwenyezi Mungu kwamba yani ni siku ya kupata amali zilizokuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ni kama zaidi ya miaka 40 na yani pale 80 na yani.
80 nao.
Kwa hiyo
Sasa ule usiku unaanza muda gani mpaka muda gani?
ule msiku inna anzalnahu Lailatul Qadr khairu min alfi shahri, na maana inaanza mwanzo wa siku mpaka alfajiri yake inshallah.
Ambao ni muda gani sasa huo mwanzo wa siku?
Yani mwanzo wa siku ni yani kuzama kwa jua ndo kunaanza siku ya Kiislamu inshallah, mpaka alfajiri yani
Ehe, mpaka muda gani? Safi kabisa, takbir.
takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mashaallah, safi sana bwana Sheikh wangu, umepiga mwingi sana. Zawadi yako hiyo hapo.
Inshallah.
Ehe.
Jazakallahu khair.
Fungua basi tuambie kwenye bahasha kuna nini huko. Sitakaa bahasha tupu hapa. Kasema yule kijana bwana kanipa bahasha tupu yule nini? Eh. Zawadi ya pili hapa.
Inshallah nimpata shilingi 5,000.
Na hii pakiti ya tende pia ya kwako ya kufungulia hiyo.
Shukran, jazakallahu khairi.
Asante sana.
Inshallah.
Tunakupa na t-shirt pia hii hapa bwana.
Shukran, jazakallahu khairi.
Asante sana. Unawaambiaje Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Jazakallahu. Inshallah ni kitu muhimu sana, na dini ni matendo. Usiposoma ina maana kwamba wewe bado haujawa Muislamu sahihi, kwa sababu matendo ndio yanakusababisha wewe uwe Muislamu inshallah.
Asante sana. Shukran. Ramadhani Quiz siku ya leo mtazamaji imeisha hivyo. Ni swala ambalo kama lilikuwa gumu kidogo kwa sababu wengi wamechemsha. Almuhimu mtazamaji, usiku wa Lailatul Qadr katika siku husika unaanza mara baada tu ya kuzama kwa jua katika siku hiyo, maana baada ya magharib mpaka pale inapochomoza alfajiri ndiyo habari inakuwa imeisha hapo. Kwa hiyo ndani ya muda huo wote ukifanya amali unahesabika umo ndani ya Lailatul Qadr. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Nganga, mimi ni Mwana Mali Mashi. Asante.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.